Mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Safi Online? Ni wakati mwingine tena huu hapa tumekutana ili tuweze kujuzana yanaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Hamisa Mobetto na Diamond Platnumz. Moja ya video ambayo inazungumziwa sana katika mitandao ya kijamii ni video ambayo inamuonyesha Diamond Platnumz na Hamisa Mobetto huku akiwa na mwanao Dylan wakiwa kwenye gari pamoja. Video ambayo imezungumziwa sana, video ambayo imezua gumzo. Timu Zari wenyewe wameiposti video hiyo na kuja kumpongeza Diamond Platnumz kwa kitendo hicho cha kuendelea kumtembea na mwanaye. Unajua kuna vuguvugu hapa kati lilitokea kuhusu mtoto huyu, yani mtoto wa Hamisa Mobetto na Diamond Platnumz. Kuna interview ambayo Diamond alifanya, nadhani ilikuwa ni tarehe 31 mwezi wa 12, yani mwaka jana. Alisema kwamba baba halisi wa mtoto anamjua mama. Kwa hiyo mama inabidi aliweke swala hili vizuri ili lisije likaleta mtafaruko fulani. Sasa Team Zari baada ya kuiposti video hii, yani haya yote yametokea baada ya picha ya jana kuendelea kutrend sana katika mitandao ya kijamii ikionyesha akiwa Dubai. Picha hizi na video hizi zimeanza kupostiwa sana katika mitandao ya kijamii. Imeonyesha Hamisa Mobetto, Diamond Platnumz akiwa na Diamond, akiwa na mwanao ambaye ni Dylan. Hebu tazame video hii hapa, afu tukirejea tutasoma maoni ya wadau mbalimbali wamesema nini. Nafikiria umetazama moja ya video hii hapo ambayo inazungumziwa sana katika mitandao ya kijamii. Kila mmoja amekuwa akiandika maoni yake, kila mmoja amekuwa akisema la kwake. Kama huyu hapa akaja akasema kwamba nimefurahi sana, ni wakati bora sana katika familia hii, akaweka emoji za kucheka. Damu haiachwi barabarani jamani, hata kama mlikosana na kutendana vibaya, hakikisheni mnamlea mtoto hata kama ni vipi. Yani hata kama mtoto sio wako, damu haitupwi barabarani. Kama ni damu yako, we mlee tu katika misingi bora, hata kama sio mwanao. Ushauri huu unaenda kwa Diamond Platnumz. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba hakika nimejua nguvu ya Mungu ni kubwa sana. Hakika nimejua nguvu ya Mwenyezi Mungu ni kubwa sana. Nina furaha sana maombi haya kujibiwa. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba I'm happy like home. Alikuwa anaangalia hiyo Julius Nyerere Airport. Anafurahi sana na hiki kitendo jamani. Lakini huyu hapa akasema kwamba we remember this day papa never ever ever. Lakini huyu hapa akasema kwamba hakika tuzidi kuwaombea ili waendelee kumlea mwanao. Lakini huyu hapa akasema kwamba wako Dubai wanakula bata tu hawa. Wako Dubai wanakula bata batani mpaka kuku bandani. Lakini huyu hapa akasema kwamba kutana kwenye gari alionao wahi jamani. Hakika moja ya video ambayo inanifurahisha sana. Unaambiwa moja ya video ambayo inafurahisha sana. Lakini huyu akaja akasema kwamba jamani, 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 hii ni video kweli au ni ya zamani? Lakini huyu hapa akasema kwamba nimefurahi, I'm happy kwa kweli. Kati ya vitu ambavyo Team Zari the Boss Lady wamesapoti ni video hii hapa. Wamekuwa wakimsema vibaya sana Hamisa Mobetto, lakini kwa wakati huu nadhani wamezidi kumsifia, wameendelea kumsifia Zari the Boss, Hamisa Mobetto, sorry, wameendelea kumsifia Hamisa Mobetto kwenye ukurasa wao huu wa Team Zari the Boss Lady. Huyu hapa akaja akasema kwamba Hamisa ana nguvu sana jamani, ana ushawishi. Ni wanawake wachache, ni wanawake ambao wanatakiwa na kila mtu, tena ni mwanamke wa kisasa zaidi. Lakini huyu hapa akasema Hamisa ni mpambanaji, Diamond ameona haombwi hela ya matumizi, ameamua kujirudisha mwenyewe. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba maneno ya timu Hamisa ndo hayo yanatufanya tuchukie, kwa sababu huwa wanatusimanga na kusema vibaya. Lakini huyu hapa akasema kwamba ukweli usemwe tu jamani. Yani ukweli ukweli usemwe. Lakini huyu hapa akasema kwamba Diamond atalogwa sana na hii tabia yake ya kuchezea chezea wanawake. Baada ya Zari kumpa ukweli wake atakwenda kumtafuta huyu malaya kwa udhani, akidhani anamkomoa Zari. Akirudiana na huyu malaya Zuu akae akijua kibarua kitaota nyasi. Komenti ngumu sana hii. Lakini huyu hapa akasema kwamba Zari sio shida zake, watajua wenyewe, muhimu ni kuweka mbali na wanaye asije akawaloga bure, maana huyu kwa tunguri. Akaweka emoji za kucheka. Akasema kwamba hata azae watoto 10 na Mondi, Zari hatataka undugu na watoto wake, huyu alishamfuta kabisa. Lakini huyu akasema kwamba wala hajamrudia, walikutana tu. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba najua Zari sio shida zake, Diamond hajielewi kwa staili hii, anazidi kuweka umbali na watoto wake. Naambiwa Diamond Platnumz hajielewi kwa staili hii, yani inavyoelekea hivi anazidi kuweka mbali na watoto wake jamani. Lakini huyu akaja akasema kwamba hajielewi, naona safari hii mpaka mama yake anasapoti ujinga wake. Unaambiwa hajielewi safari hii mpaka mama yake anasapoti ujinga wake. Hayo ni baadhi ya maoni baada ya video hiyo kupostiwa kwenye ukurasa huu wa Team Zari the Boss Lady, ukimwonyesha Hamisa Mobetto, Diamond Platnumz na Dylan mtoto wao wakiwa pamoja kwenye gari. Hebu andika maoni yako hapo chini, lakini kama haitoshi subscribe channel yetu kwa taarifa nyingi zaidi. Asante.